Karibu kwenye awamu ya pili ya Mizizi ya Habari. Shukran kwa kuzidi kukaa nasi. Waziri wa Leba Ukur Yatani amethibitisha kuwa kuna uwepo wa ubaguzi na unyanyasaji wa wafanyikazi wa shirika la reli la SGR. Alipokuwa akihutubia mbele ya kamati ya Seneti ya Leba, Yatani alisema kuwa uchunguzi wa kamati maalum umebainisha kuwa wafanyikazi wanabaguliwa kwa misingi ya rangi na unyanyasaji wa haki.
Reli ya SGR ambayo ni miundombinu inayosifiwa na serikali ya Jubilee sasa imebainika kuwa chombo cha ukoloni mamboleo, hasa kufuatia mambo yaliyofafanuliwa na Waziri wa Leba Ukur Yatani.
The same to all the
Akitoa ripoti ya uchunguzi wa kamati maalum iliyochunguza suala hilo, Yatani alieleza kamati ya Seneti kuwa kuna ubaguzi wa rangi katika reli hiyo pamoja na unyanyasaji.
There's a lot of inconveniences. You may have transport, but for those ones who are working late hours, maybe there are no matatu serving those stations. So you could have, unless you are driving, some are actually greatly inconvenienced. And there are also areas that we realized, in major part of the, along the line, the wildlife, in those areas.
Imebainika kuwa wafanyikazi wa Kenya hubaguliwa katika vituo vya kula, hawapewi mahali pa malazi, na madereva wa Kenya wa reli hizo za SGR hawapewi fursa kuendesha reli hizo.
I'm lacking words because Kenyans are suffering, and Chair, I think they've told us more things. We need to do a lot of things and we need timelines.
How do you tell us that Kenyans are being subjected to Chinese instructions when we have a sovereign national language called English and Kiswahili?
Of them don't have where to eat from. Yes, there are no canteens, there are no kiosks, there are no, in most of these areas, our team did not find any, while others are designated for certain categories of people.
Muungano wa wafanyikazi KOTU, kulingana na uchunguzi wao, ulibainisha kuwa Wakenya ambao husomea mitihani ya kuendesha reli hizo hufailishwa na kuwa idadi kuu ya wafanyikazi wenye ngazi ya juu ni Wachina. Haya yanajiri huku Wakenya wakiwa na maswali mengi ya kubaini vipi Wachina wanaweza kuleta ukoloni mamboleo nchini. Irene Mwangi, KUTV.